Wangu. Nakurushia moto. Moto. Nakurushia moto. Moto.
Bismillahirrahmanirrahim.
Moto. Nakurushia moto. Moto.
Najikinga kwako kwa shari niliyoitenda na shari nisiyoitenda.
Mwanangu, leo ni siku ya wewe kwenda kuvaa mwili wa Stella ili ukafanyie kazi yetu. Sawa mwanangu? Yaani ule mwili wa Stella ukaufanyie uchawi. Sio umenipata mwanangu?
Mama, siwezi kutumia mwili wa Stella sababu siwezi kuruka.
Kwa nini sasa?
Mimi siwezi, mimi naweza tu kumtumia tu kunguru wangu waende aruke, aruke akanifanyia kazi yangu arudishie majibu.
Sawa basi nakufundisha. Sawa mwanangu, ila kumbuka kitu kimoja. Walichotufanyia wao tunatakiwa kulipiza.
Wewe ungejua. Bora hata ukanifundisha ili niwakomeshe.
Twende nikakufundishe. Aya, mwanangu, sasa kaa nikufundishe. Lala hapa. Lala. Nyosha miguu. Sam. Sam mwanangu. Aya, nyanyuka. Sam. Sam mwanangu. Inuka. Sasa mwanangu umeweza eh?
Eh, nimeweza.
Sasa mwanangu njoo nikwambie. Simama hapo hapo. Sasa unanisikiza?
Ndio, nakusikia.
Katika siku ambayo hutakiwi kufeli leo. Sawa mwanangu?
Sawa.
Unachopaswa ni kufanya zaidi ya uwezo wako. Wale watoto wameshatuzoea. Sawa mwanangu?
Sawa.
Jitahidi unifurahishe leo. Usiniangushe. Sawa mwanangu?
Sawa.
Haya, naomba kafanya kazi yako.
Kama mamangu alivyonifundisha.
Yesu wangu. Nakurushia moto. Moto. Nakurushia moto. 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 Nakurushia moto. Nakurushia moto. Moto.
Msifanye hivyo. Msifanye hivyo. Msifanye hivyo, mnaniunguza. Msifanye hivyo.
Toka nje Sam. Toka nje Sam. Toka. Toka. Potea. Potea.
Mama! Mama! Nimenasa! Njoo niokoe!
Mbona kama anaitwa?
Mwanangu. Wakuu, wakuu, naomba nguvu. Naomba nguvu wakuu. Tunaomba nguvu.
Katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7 inasema, Bwana atafanya adui zako wainukao juu yako watakutokea kwa njia moja, ila watatawanyika kwa njia saba. Potea! Moto!
Dada, wameondoka dada.
Ndiyo Rita ameondoka. Sasa tukaombe tulale.
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nafunika nyumba hii, naifunika kwa damu ya Yesu Kristo, naifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Moto ulioweza kutamalaki mahali hapa, Mfalme wa amani. Moto ulioweza kuzunguka nyumba hii, katika kona ya nyumba hii, katika madirisha ya nyumba hii, katika milango ya nyumba hii, kila mahali popote, Mfalme wa amani, ukafunike katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Pole mwanangu, umeumia sana.
Pole sana mama.
Pole mwanangu, pole. Mwanangu. Mimi na wazo.
Wazo gani hilo mama?
Unamjua mtoto wa Ustazi Omari?
Ah, yule nishamkumbuka.
Unamfahamu? Mimi na wazo gani? Hawa watoto wameshatushinda, na kama wametushinda, na sisi tuna wazo ambalo tunaweza tukalifanikisha hilo jambo.
Ni kweli mama.
Unajua mwanangu, nataka tukamle nyama yule mtoto wa Ustazi Omari. Unajua watu wanaomwabudu Mungu damu zao ni hazina kwetu, kwa hivyo tutapata nguvu za kuwashinda wale watoto. Sijui umenielewa mwanangu?
Nishakuelewa mama.
Bila hivyo hatutowashinda, hatutofanikiwa kabisa. Naomba tu tukapumzike, nimechoka.
We binti, una uhakika ni hapa?
Ndio, ni hapa, chumba hicho hapo.
Hodi. Hodi.
Shikamoo.
Marhaba. Nani Stella kati yenu?
Mimi hapa.
Ah, kuja hapa. Kuja hapa.
Unampeleka wapi dadangu?
Mkuu. Nimempata mtuhumiwa.
ila ni binti mwenye umri kati ya miaka 12 hivi.
Wazazi wake wako wapi?
Wazazi wake sikuwakuta.
Okay. Sasa fanya hivi. Hakikisha unampeleka moja kwa moja mpaka kwenye sela ya watoto wa kikundi. Lakini mji wao uhakikishe umebaki salama, sawa?
Ah, sawa mkuu.
Kesho ripoti tutaifuatilia, ikikamilika tutajua cha kufanya.
Ah, sawa.
Itabidi baadaye urudi kutafuta namba za wazazi wake, sawa?
Ah, sawa afande.
Haya.
Sasa nyinyi taarifa zaidi mtazipata kesho asubuhi kituoni.
Sawa.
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 Dada, unaenda wapi?
Halo boda. Njoo ingia huu mtaa zoni namba 12. Mtaa kati. Ah, sawa. Ila kesho nitakuja kupata taarifa za mtumiwa kituo cha kati hapa.
Asubuhi.
Kesho mfike asubuhi.
Asubuhi. Haya, asante.
Twende. Twende.
Polisi hapana, mimi sijampiga.
Kelele, kelele. Wewe ni mtuhumiwa, nyinyi si mmetoka ukao raiani. Eh? Na ukae kimya. Nyinyi mnachoka kula ugali wa mama zenu. Ah, twende. Ingia huko.
Wewe, hem sogea kaka, kuna shambani zako wewe vipi wewe?
Mbavu. Na nisisikie makelele humo.
Bwana Yesu asifiwe.
Akasifiwe kanisani hapa sio kanisani wewe vipi wewe? Hivi wewe utafanyaje huku nyinyi?
Mimi wamenionea, walimwona mtoto kwenye kisima akadondoka, wakanisingizia kwamba mimi ndo nimemdondosha.
Na wazazi wako wasema kuhusu jeuri.
Ndio.
Wakiwa kuzuri. Na wewe?
Mimi wamenionea.
Kwa nini wote wawili mmeonewa? Ana mwana nini?
Kuna nyumba iliungua moto, akanisingizia mimi ndo nimechoma, akaleta huku.
Anaye mchungaji umefanya hivyo kumetoka. Mtu anaonekana mtu wa Mungu.
Mimi wananionea, nikawa tunacheza rede, nimembabua mtu kazimia, wanaambia mimi ndo nimefanya hivyo mpaka amezimia. Mpira tu umempiga tumboni.
Karibuni.
Ila Mungu atatusaidia, tutatoka huku.
Yaani huyo Mungu ashinde kusaidia mama mchungaji pekee huko huko hadi umetoa atakusaidiaje? Kama atakusaidia mama mchungaji.
Dada, hapa tutatoka lini?
Inaba kutoka sahau. Hii ndio sura ya watu tukutu. Kila anaitwa mtukutu.
Jamani, huu ni muda usiku ishaingia, giza ishaingia. Tusimameni tumshukuru Mungu.
Mshukuru Mungu na nani? Afu mama mchungaji aje angalie mambo ya kikuhusu mjela hatutaki. Bali achana nao.
Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Na sisi tunaomba kwa imani, na sisi tunaomba kwa imani, milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza itafunguka. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Na sisi watoto tukiomba.
Dada, nataka kulala.
Wewe lala tu.
Aya. Wakuu, wakuu, naombeni silaha, naombeni silaha ya kumshughulikia mtoto wa ustazi, ya kumshughulikia watoto wa ustazi. Sababu nimepata nyama mpya, nimepata nyama mpya. Wakuu,
Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Na sisi tukiomba kwa imani, milango ya gereza itafunguka. Baba, katika jina lako Mfalme amani, ninaomba ulinzi wako uweze ukanilinde mahali hapa nilipo, Mfalme amani, uweze ukanifunika kwa damu yako Yesu Kristo, uweze ukaniangalia Mfalme amani, kila kwenye kona, kila kwenye madirisha, kila kwenye milango, Mfalme amani, uweze ukatulinda ukatufunika katika jina lako Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Wewe ni nani?
Usiogope Stella, mimi ni mjoli, mjumbe kutoka mbinguni. Maombi yako yamesikika kwenye kiti cha enzi. Nimetumwa kuja kukufungulia milango. Unaweza kwenda nyumbani sasa.
Asante sana wakuu. Hii fimbo hii nitamshughulikia huyu mtoto wa ustazi. Aha.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Na wewe unapiga dua, unapiga dua. Hiyo dua itakuwa duara sasa. Unajifanya unajua, unajua kuomba. Unajitia kama wale pale watoto eh. Wewe nitakukomesha na wewe. Sije kupata cha mtema kuni. Mama!
Ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada. Ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo.
Rita, Rita, njoo nifungulie.
Kufanya lolote utakalo, mamlaka na nguvu
Dada, umerudi?
Ndiyo, nimerudi. Mungu ni mwema.
Lolote utakalo, maana we upo ndani yangu, maana we upo ndani yangu.
Ma amiltu wa min sharri ma lam amal. E Allah, hakika najikinga kwako kwa shari niliyoitenda na shari nisiyoitenda. Alhamdulillah.
Mama, njoo uone.
Nini mwanangu?
Ona pale.
Mbona moto unawaka?
Nilikuwa namuita mtoto wa ustazi. Sasa nilipomuita akaja kama yeye, lakini nashangaa nilipomuita tena akatokea akapotea, ikaja moto.
Kwani umeita vibaya?
Sijaita vibaya, mimi nimeita ili nenye mshughulikie kama ule mtoto.